Asante sana katibu wetu wa kamati tendaji ya parokia. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotujalia siku hii ya leo katika wingi wa mapenzi yake mema kwetu, lakini vile vile kwa yale aliyotujalia siku ya leo, hasa hawa vijana kupata sakramenti ya kipaimara. La pili ni kwako wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kuweza kututembelea kichungaji kwa mwaka huu hapa kwetu, na kama ulivyodokeza toka mwaka jana ndio umekuja rasmi siku hii ya leo. Sisi tunafarijika sana na tunaona unatutia nguvu sana. Hongera sana Mhashamu na shukrani nyingi. Lakini kama mwenyekiti alivyodokeza, neno ambalo ametutafakarisha na kutufafanulia kwamba wakati mwingine tunajisahau, tumekumbushwa na neno la Mungu la siku ya leo. Wakati mwingine tunagunaguna, tunalalamika, gossips and dramas. Kumbe tumeambiwa haya yatakuwepo, hakuna sababu ya kuhangaika huko na huko, tujikabidhi kwa Mungu. Nakushukuru sana kwa tafakari yako Mhashamu Baba Askofu. Lakini tatu, ni washukuru mapadri wenzangu naofanya nao kazi hapa. Tukianza na Padri Eligius Chundu, yuko ameketi ametulia kabisa, na Padri Matias Keira, kwa jinsi ambavyo tumesikia kazi tunazozifanya zinatendeka, na haya yote tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu. Lakini nisirudie sana, wametajwa masista pia tunaofanya nao kazi hapa, wanaofanya kanisani, lakini mwingine anafanya shuleni hapo chekechea na shughuli nyingine mbalimbali, hata kufundisha dini shuleni. Hata likizo hii hawa Fransiskani wametoa semina kwa watoto wakiwa likizo kama siku 5 hapa kuhusu neno la Mungu, shauri na saha na kadhalika. Kweli tuliona vijana wanachangamka. Nasema asanteni sana masista wote. Lakini pia niwashukuru kwa namna ya pekee siku ya leo kamati tendaji kwa kazi zote ambazo zinaendelea. Kama Mhashamu Baba Askofu Mkuu alivyotuelekeza kuelekea uchaguzi, kazi mnayofanya ni kubwa na pengine si rahisi vile, lakini hamkati tamaa. Basi na washukuruni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asante sana. Lakini kwa namna ya pekee pia niwashukuru makatekista ambao wanafanya kazi hapa kama walivyotajwa watatu. Bado vijana vijana, wakati mwingine wananielemea kidogo, lakini niko sambamba nao. Wako vijana wenyewe wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri, si tu kufundisha dini hapa parokiani, lakini na mambo mengine mbalimbali hapa parokiani na mashuleni pia. Na Mhashamu Baba Askofu, hata kule Martin Luther Schools kuna vipindi vingi na tulikwisha anza kufanya, tunaendelea vizuri na mafundisho ya dini pamoja na katekesi. Pengine mwezi wa 10 pia tukikamilisha tutakualika kwa ajili ya kipaimara kule Martin Luther Schools. Basi haya yote ni kazi ya makatekista hawa. Lakini zaidi ni washukuruni nyote wanaparokia kwa ujumla. Kama tulivyodokezwa, basi tuendelee kuwa na mshikamano, kuwa na nia njema katika yote tunayoyafanya. Kazi hii tunayofanya ni ya Mungu na ni kazi ya kanisa. Basi kutiana moyo, kushauriana, kusaidiana ndiyo mambo ya msingi yatakayotusaidia tuweze kusonga mbele. Kazi kama hii ya ujenzi inayoelekea mwishoni, Juzi nilikuwa naongea na kamati ya ujenzi, tulikubaliana kwamba kazi inayofuata sasa wenyewe wanasema ni kuwasha umeme, alafu lingine basi ni kumalizia ile mambo ya gypsum. Kwa hiyo maji tayari kama na matenki karibu na yenyewe yatatoka. Tunaamini Mhashamu Baba Askofu Mkuu mwezi huu hizo kazi zitafanyika, na baada ya hapo basi jengo pengine litaanza kutumika katika ukamilifu wake. Haya yote tunaweza kusema ni jasho la waumini wenyewe, wanajitoa kweli kweli kwa ukarimu, hatua kwa hatua, na naamini Mungu anaendelea tu kutubariki. Mhashamu Baba Askofu alinong'oneza alipofika akasema, leo tunabariki hili jengo. Nikamwambia bado kidogo tu, lakini leo tutalibariki kwa kuingia kule ndani. Tutaingia ndani na tutakaa kule ndani, si ndio baraka yenyewe? Kwa hiyo ni sehemu ya baraka pia. Karibu sana Baba Askofu Mkuu kwa hilo. Na baada ya kusema hayo, niwapongeze tena watoto. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wa kidogo tu, shetani naye tupa kule, nyama nyama.
Na kweli kama mlivyosema, nyinyi sio watoto tu, sasa ni askari, si mmeambiwa? Mna nguvu zote muweze kuishi matunda ya Roho. Wapi? Roho Mtakatifu. Basi na wengine ambao wataendelea na mafundisho wafanye bidii, na nisisitize hasa wazazi ya watoto. Tumewafanya majaribio na mtihani, wamefaulu vizuri sana, na kuna wengine unaona unapata mpaka 100, unajiuliza nimempendelea au nimepitiwa, lakini maswali unayomuuliza anavyojibu mpaka anapitiliza. Lakini hiyo inasema sana, si kwamba ni makatekista tu wanafundisha, lazima na wazazi nao wanafanya nini? Wanafuatilia na kuwafundisha wale watoto. Kwa hiyo wazazi, tunapoona kazi hiyo ni yetu sisi wote, tujumuike pamoja.